Wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo, na mbele ya yote watoto ya Mungu, tutaenda kumshukuru Mungu. Tutaenda kumwambia Bwana asante kwa muda magharibi ya leo, ametujalia kuwa nasi magharibi ya leo. Tutamshukuru Mungu mbele ya kuanza ibada yetu magharibi ya leo. Karibu, karibu, tufunge macho tuanze kumshukuru Mungu, tumuite aweze kuwa pamoja nasi magharibi ya leo. Baba yangu, mfalme wa wafalme, Mungu wetu wa kuita na kuitika, ni wewe Bwana, ni wewe jemadari wetu, ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu wa karibu. Baba yangu, ninakushukuru, ninasema asante kwa yote unaendelea kuyatenda siku ya leo. Ninakushukuru Mwokozi wetu, mfalme wa falme, sifa na shukurani zikurudirie. Tunalisifu jina lako takatifu, jina kubwa kupita majina yote ni yako Bwana. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani wala mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Ni wewe Mungu na enea unatosha ndani ya maisha yetu. Naenda kukushukuru mchana wa leo mpaka jioni hii Bwana, umeweza kunilinda, umenilinda mimi na familia yangu, umenilinda na msikilizaji huyu mweniko namuona hapa Bwana. Asante kwa kuwa umekuwa upande wetu, umetulinda Baba. Tunasema asante, umetuepusha na mengi, umetupigania vita kubwa zenye tuliona na zenye tukuona. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa yote unaendelea kututendea. Baba yangu, ninakuja tena chini ya miguu yako nikishuka nikisema, Baba unisamehe, Baba nirehemu, nioshe, unitakase Bwana, kwa yote niko nayatenda mbele zako Bwana, unisamehe Papa, unirehemu yote niko nayatenda, niko naenda kinyume na mapenzi yako, ikiwa hasira, ikiwa kuongea, kwa hali yoyote ile Bwana umeona nimekosa Bwana, naomba rehema zako, unisamehe Papa, unirehemu, unioshe, unitakase kwa damu yako ya mwana kondoo iweze kunisafisha Bwana. Umsamehe na msikilizaji huyu mwenye kwa hapa mahali hapa, uweze kumsamehe na kumrehemu na kumuosha Bwana. Baba, tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi. Acha Roho wako Mtakatifu aweze kunionekania mchana wa leo, magharibi ya leo. Acha kinywa changu kianene yaliyo yako Bwana, mimi nisionekane Baba, bali wewe uonekane. Sauti yako ndio basikie Bwana, basi nisisikie mie Bwana. Na ndio maana Baba ninakuita unipatie maneno yako yaweze kujaa ndani ya kinywa changu Bwana, yasiwe maneno yangu bali yawe maneno yako Bwana. Niwezeshe Mwokozi wangu, jaza maneno yako katika kinywa changu Bwana, uweze kukiosha na kukitakasa kwa damu yako Bwana Yesu Kristo, niweze kuyanena yako Bwana, yatakapotoka mahali hapa Baba, yawe yako yasiwe yangu. Basi Baba, tunaacha masikio yetu ya kiroho na ya kimwili, tunakupatia hayo Bwana, uweze kutusaidia tuweze kusikia neno magharibi ya leo liweze kutujenga Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa maana utakuwa pamoja nasi. Acha damu yako iweze kufunika video hii, damu yako inifunike, ifunike huyu mama, huyu dada, huyu kaka. Acha damu yako Bwana iweze kutulinda mahali hapa. Nguvu zote za giza tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo tunavunja, tunabomoa, tunasambaratisha, tunabomoa, tunateketeza kila roho zote za wachawi, roho zote za giza, za mapepo, tunazivunja na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Basi Baba, acha tuanze na wewe na kumaliza na wewe Bwana. Tunaomba machache kupitia jina lako Bwana Yesu Kristo, amen. Tunataka kuanza ibada yetu magharibi ya leo. Karibu wa mama, karibu, karibu, karibu. Tunataka anza ibada yetu magharibi ya leo. Ninawasalimu nyote. Ninakusalimu Robert. Robert, Mungu akubariki sana. Karibu Maria Kasongo, Mungu akubariki. Nadia, Mungu akubariki. Mafie, siku mingi. Charlotte, Mungu akubariki, mjakazi wa Bwana. Karibu sana, tuko na neno nzuri sana. Neno nzuri sana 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 tena. Bwana alipenda mie na weye tuweze kuchangia hii neno magharibi ya leo, iweze kunijenga mie, ikujenge na weye. Sie bote tunahitaji hii neno iweze kutusaidia, kwa maana sie bote tunavala mwili wa zambi, tunavaa mwili wa uchungu. Batoto ya Mungu, kitu kia kwanza kenye tulitaka kuongelea hapa ni juu ya safari ya kwenda mbinguni, ni juu ya safari ya kwenda mbinguni, batoto ya Mungu. Nilikuwa nataka kukukumbusha weye, pengine haukumbuke, na ndio nilikuwa nataka nikukumbushe nikwambie kama Yesu anakuya. Yesu anakuya bila kukawia. Bwana anasema tujitayarishe kwa unyakuo unakuja. Haleluya, asante Bwana. Anasema tujitayarishe, tuishi maisha ya unyakuo, tuishi maisha matakatifu, tuishi maisha ya kujitayarisha. Amena. Bwana tusaidie Baba. Bwana anakuambia weye, ananambia na mie. Anasema tuishi maisha ya kujitayarisha kunyakuliwa.
Kwa maana Bwana anakuwa hapa tu karibu. Bwana anakuja kulinyakua kanisa lake. Bwana anakuja kunyakua bale batu bote benye baliweza kutayarisha. Bwana anakuja kuchukua bale batu bote benye balifua mavazi yabo katika damu ya mwana kondoo. Haleluya! Anakuja kuchukua kila wote ule mwenye alifua mavazi yake. Sante Bwana, sante Yesu. Anakuja kuchukua kila wote mwenye alifua mavazi yake. Hakuja kuchukua kila mtu. Haleluya Bwana, hakuja kuchukua kila mtu. Haleluya. Oh, sante Bwana, sante Yesu Kristo, sante Mwokozi wangu. Anasema anakuja kukamata ule ule mwenye alimpa masikio yake, akampa moyo wake, akampa maisha yake. Ule mtu Bwana anakuja kumunyakua. Tujiulize mie na weye sasa, sie benye tungali hapa, tujiulize mie na weye benye tungali tunaangaliana. Haleluya! Tumeshampa Yesu maisha yetu, tuko tunafua mavazi yetu katika damu ya mwana kondoo. Tunaishi maisha gani? Tuko tunaishi maisha ya unyakuo au tunaishi maisha ya kubakia hapa, maisha ya kuenjoy, maisha ya kuona ulimwengu kama haitapita? Dada yangu, rafiki yangu, mama yangu, unaishi maisha gani? Na mie ninajiuliza, niko naishi maisha gani? Maisha ya unyakuo? Kwa maana saa hii ni saa ya kuishi maisha ya kunyakuliwa, maisha matakatifu, maisha ya kufua mavazi yako, maisha ya kujiangalia, maisha ya kujichunguza. Batoto ya Mungu, bamama, bamama, tuache distraction, tuache kuzubala, tuache ulimwengu na mambo yake yanapita. Yesu anakuja kukamata kanisa. Bamama, bamama, batu banasema munakatala kusikia neno la Mungu. Sikia gisi hii mwimbo inasema. Hii mwimbo kama utaisikiliza, wende uiandike nani yako ku TV yako, uisikilize mzuri gisi hii mwimbo inasema. Inasema huyo mji huyo ni mji wa samani. Haleluya Bwana. Ni mji wa gharama. Haleluya Bwana. Mji uliopambwa, mji wa gharama, mji wa samani. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Ni mji uliogharamiwa. Haleluya. Mji wenye Bwana aliyegharamia, alikubali kuacha yote, aseme ni mji wa samani, mji wa gharama, watoto ya Mungu, bila gharama. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya Bwana, haleluya. Sante Bwana, sante Yesu, sante Bwana, sante Bwana, haleluya Bwana, oh haleluya, sante Yesu Kristo, sante Mwokozi wangu, oh haleluya, haleluya Bwana. Anasema ni muji wa gharama, muji uliopambwa, muji. Haleluya, haleluya Bwana, sante Bwana, sante Yesu. Anasema ni muji uliopambwa, muji yenye benye bataingia. Haleluya, sante Bwana. Anasema ni muji benye bataingia katika mji huyo ni watu waliofua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo. Ni damu ya mwana kondoo tu enye inaweza kutusafisha dhambi zetu. Anasema mji huyo wenye, wanasema mji huyo. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Anasema kinyonge akitaingia katika mji huo. Bwana niwezeshe Bwana. Haleluya Bwana, sante Bwana, sante Yesu Kristo, sante Mwokozi wangu, sante Bwana, sante Bwana, sante Yesu Kristo. Anasema mji huo hakuna kinyonge kitaingia. Anasema ni mji wa samani.
Ni muji tu ya bale benye balijikana, batu balikubali kumpa Yesu maisha yao, batu balikubali kuacha yote ya ulimwengu. Anasema ni muji wa hatari. Magonjwa hayako kule, manunguniko hayako kule, uongo hauko kule, busutu habuko kule, maumivu hayako kule, maumivu ya moyo hayako kule. Anasema ni muji wa gharama, muji uliopambwa, muji wa samani. Haleluya! Sante Bwana, sante Yesu, sante Bwana, sante Yesu. Haleluya Bwana, sante Bwana, niwezeshe Bwana, sante Yesu. Haleluya. Anasema huyo muji ni hatari sana ba mama, ni muji wa ajabu sana, ni muji tu ya batu benye balijikana, ni muji tu ya batu balimpa Yesu maisha yao, batu baliachana na ulimwengu, batu benye habana chuki, batu benye habana wivu, batu benye habana hasira, batu benye habana uchungu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Mwokozi wangu, sitaweza mie peke Bwana, nisaidie Bwana, na hii hasira nitaenda wapi Bwana? Nitaenda wapi na hii hasira Bwana? Anasema ni muji yenye batu wenye habana hasira, batu wenye habana uchungu, batu wenye habana mambo mengi. Anasema ile muji ni ya wale watu tu. Sasa tukijiangalia na hii madhaifu tuko nayo, tuko na madhaifu inatutesa, tunaonekana tumerite kuingia katika hiyo muji. Watoto ya Mungu wa mama, ni muji ya ajabu. Tukiangalia maisha yetu tunaona hatustahili. Tukiangalia gisi tuko tunaishi na watu, nikiangalia gisi niko naishi ndani ya familia yangu, naona sistahili, naona hiyo muji sistahili, ndaingia mwa hiyo muji kweli? Manunguniko kila saa, hasira saa yote, kusema na sauti ya mrefu, kutomboka tomboka saa yote. Siwezi ingia, sitaingia, siwezi ingia, siwezi ingia. Na kama sikuacha haya yote, Bwana anakuja kuchukua kanisa lake. Mama yangu, jikontrole, jiangalie, unastahili, utaingia. Kwa maana tumesikia ni muji wa gharama. Aseme kinyonge kyokyote hakitaingia kule, chochote kile hakitaingia, chochote kile hakitaingia. Sasa dada, unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani? Jiangalie, maisha ya konfli, maisha ya mambo ndani ya moyo wako. Unaishi na mambo mengi ndani ya moyo wako. Mambo yako, neno yako inabeba mambo mengi, hatutaingia. Bwana tusaidie Bwana, tutaingia. Baba nisaidie Baba, hatutaingia. Aseme ni muji wa samani, aseme kinyonge kyokyote hakitaingia mule, kinyonge kyokyote hakitaingia. Yesu anakuya. Angalia sasa maisha yako, na mimi naangalia maisha yangu. Nikiangalia naona siwezi kunyakuliwa. Nikijiangalia na hizi hasira zenye niko nazo sitanyakuliwa, kwa maana nasema hakuna kinyonge kitaingia, hakuna kinyonge kitaingia. Haleluya Bwana, asante Bwana, asante Bwana, hakuna kinyonge kitaingia. Kichwa chetu cha neno magharibi ya leo inasema linda moyo wako. Kichwa chetu cha neno magharibi ya leo kinasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Aseme linda moyo wako. Mama we mwenyewe unaniangalia, tucheze tu na ulimwengu, tucheze tu na Mungu, tucheze tu na Mungu, tucheze gisi tunataka, tuzarau gisi tunataka, lakini hukumu inakuja kwa kila nafsi, hukumu inakuja kwa kila roho.
Kila roho iliyomkatala Bwana, kila roho iliyofanya negligence, kila roho yote iliyopuuzia neno la Mungu, kila roho yote iliona mambo ya Mungu kama hayafai, kila wote mwenye alipatia muda wake ulimwengu, haukumpa Mungu muda wako, aseme Bwana nakuja, anakuja kumulipa kila mtu kama gisi, haleluya, Bwana alivyotenda. Kichwa chetu cha neno magharibi ya leo inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Tuko bize kusema Bwana nalinda nyumba yangu. Bwana tunamuomba kila siku, tunapiga magoti, Bwana linda watoto yangu, Baba linda kazi yangu, linda nyumba yangu, linda mume wangu, linda familia yangu, Baba linda kanisa, linda ulimwengu, Baba utulinde, tunalala utulinde. Baba niko naenda safari, niko naenda kukazi, Baba unilinde, niende salama, nifike salama. Baba unilinde, pasipo wewe sitaweza. Baba linda familia yangu, linda ulimwengu, Baba linda, linda hii kazi yangu, linda hizi pesa zangu, linda hivi vitu vyangu. Tunamwambia Bwana kila siku, linda, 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 linda. Kweli tunapaswa kumwambia Bwana linda. Njo maombi tunaombaka kila siku, njo maombi tunaombaka kila siku. Lakini sikia nikwambie, mtoto wa Mungu, mjakazi wa Bwana, Mukristu, kokote kule kwenye unapatikana, haleluya Bwana, kokote kule unapatikana, haleluya Bwana, sante Bwana, kokote kule unapatikana, sikia nikwambie magharibi ya leo, sikia Bwana anatoa sauti yake magharibi ya leo, haleluya Bwana. Sikia magharibi ya leo, sikia gisi Bwana anakuambia. Kila siku tuko bize, Baba linda, Baba nilinde, Baba linda, Baba linda, Baba unilinde, pasipo wewe sitaweza. Linda nyumba yangu, linda watoto yangu, linda kazi yangu, linda vitu fulani. Kila mtu anakuwa Bwana nilinde, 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 nilinde. Sikia nikwambie magharibi ya leo, Bwana anasema linda moyo wako kuliko kila kitu chochote, kwa maana kitu kenye Bwana hata linda mu maisha yako, hata linda moyo wako. Haleluya Bwana anasema hata linda moyo wako, anasema atakulinda na vitu vyote, lakini moyo wako Bwana hata ulinda. Anasema weye peke linda moyo wako. Haleluya Bwana, sante Bwana, sante Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, sante Bwana, sante Yesu Kristo, haleluya. Anasema hata linda moyo wako, atakulinda weye na watoto yako, atakulinda weye na mume wako, atalinda kazi yako, haleluya, atalinda mambo yako yote. Bwana anakulinda unapolala, anakulinda unapoenda kukazi, anakulinda unapofanya kokote, unaenda safari, Bwana anakulinda unapolala, anakulinda uko kazini, anakulinda uko unatembeza gari, anakulinda. Mpaka saa hizi Bwana njo mwenyewe amenilinda. Haleluya Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana. Asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya, oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, oh, haleluya. Oh, oh. Oh. Asante Bwana. Bwana anasema atakulinda, atakulinda wewe na nyumba yako. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Anasema atakulinda. Hata hapa kwenye niko saizi Bwana ananilinda. Hapa kwenye niko naongea Bwana ananilinda. Lakini Bwana ananiambia, anasema hatalinda moyo wangu. Anasema hatalinda moyo wangu.
Anasema mie peke nilinde moyo wangu. Anasema weye peke linda moyo wako. Kama kuna vitu vyenye Bwana hatalinda mu maisha yako, hatalinda moyo wako. Anasema weye peke utalinda moyo wako. Tutasoma katika kitabu cha Mezali, Mezali sura ya 4. Haleluya Bwana, sante Bwana, sante Yesu Kristo, sante Bwana, haleluya Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Tutasoma katika kitabu cha Mezali. Haleluya Bwana, sante Bwana. Oh Bwana, niwezeshe Bwana, sante Bwana, sante Yesu Kristo, niwezeshe Bwana, niwezeshe Mwokozi wangu, sante Bwana. Tufungule katika kitabu cha Mezali, tufungule katika kitabu cha Mezali sura ya 4, sura ya 4 na mstari wake wa 23, 23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema hivi. Kitabu cha Mezali sura ya 4 na mstari wake wa 23. Twende kusoma kwa jina la Yesu Kristo, tusikie Bwana anasema nini. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemi za uzima. Bwana anasema linda moyo wako, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko kutokako chemchemu za uzima. Mama yangu, rafiki yangu, dada, Bwana anasema linda sana moyo wako kuzidia kila kitu ukilindacho, kwa maana njo kwenye kunatoka uzima wa milele, njo kwenye kunatoka kunyakuliwa, njo kunatoka hako mbingu, njo kwenye kunatoka uzima wako, njo kwenye kunatoka katika hapa moyo wetu, njo kwenye kunatoka kila kitu hapa. Na ndio Bwana anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Anasema atakulinda wewe na watoto wako, atakulinda wewe na vitu vyako vyote, lakini anasema hatalinda moyo wako. Anasema weye peke linda moyo wako. Haleluya. Anasema linda weye peke moyo wako. Tujiulize sasa magharibi ya leo, mama, moyo wako uko aye magharibi ya leo? Moyo wako uko aye magharibi ya leo? Na mie moyo wangu uko aye magharibi ya leo? Mama weye moko unanifata, moyo wako uko aye? Jiulize dada, kaka, moyo wako uko aye na Mungu? Moyo wako uko aye? Kwa maana usipolinda weye peke, weye fanya negligence ya maisha yako, ishi gisi unataka, tukana gisi unataka, teta batu gisi unataka, tia makonfli ndani ya moyo wako gisi unataka. Bwana alishakwambia linda moyo wako. Bwana anasema jioni ya leo tulinde mioyo yetu. Sasa linda moyo wako, moyo wako uko wapi? Angalia bale batu benye ulishaweka kuroho, angalia bale batu benye biko kuroho yako, na uko unategemea unasema utanyakuliwa, na uko unategemea unasema ukikufa utamuona Mungu. Hautamuona Mungu.
Kwa maana Bwana atakuuliza, nimekwambia ulinde moyo wako, umelinda moyo wako? Umelinda moyo wako? Bwana anasema linda moyo wako. Uliulinda? Hatutamuona Mungu tusipolinda hii moyo yenye tuko nayo. Kwa maana hii moyo tuko nayo haiko fasi ya kuweka. Moyo zetu wa mama haiko fasi ya kuweka maneno. Haiko fasi ya kuweka maneno. Linda moyo wako kuliko uyalindayo yote. Dada, nakuuliza, moyo wako uko wapi? Moyo wako uko wapi magharibi ya leo? Kwa maana Bwana anaweza kuya sasa hivi. Yesu anaweza kuya kuanzia saa hii. Dada, maisha tunaishi ni fake. Maisha tunaishi haya ni ya bongo. Maisha ya umilele inakuya. Mungu akubariki sana. Wewe mwenyewe kuna laki. Mungu akubariki sana. Akubariki, akuongezee. Sante kwa kusapoti kazi ya Mungu. Mungu akubariki wingi yako utokapo. Moyo wako uko aje? Dunia hii inapita na mambo yake yote. Kwa maana neno la Mungu linasema dunia itapita na mambo yake yote, lakini neno la Mungu halitapita. Kwa maana hapa alishasema, anasema linda moyo wako kuliko uyalindayo yote. Angalia sasa moyo wako, batu benye biko muroho yako. Angalia sasa batu benye biko ndani ya moyo wako. Angalia makonfli zenye ziko mu moyo wako. Angalia batu benye ulishakatala kusame mu moyo wako. Angalia bwivu unayala mu moyo wako. Angalia uchungu unayala ndani ya moyo wako. Angalia bwivu gisi bunajaa ndani ya moyo wako. Angalia gisi hasira inajaa ndani ya moyo wako. Bwana anasema linda moyo wako. Anasema linda moyo wako. Ni mji wa samani, kinyonge hakitaingia. Ni mji wa gharama, pasipo gharama hautaingia mwa ile mji. Ni mji wenye uligharamiwa, na benye wanatoa gharama tu njo benye wataingia. Usipotoa gharama hautaingia katika huyo mji wa gharama. Usipochunga nafsi yako, usipochunga huyo moyo wako, hautaingia kwa huyo mji wa gharama. Ni mji wa gharama mpaka wenye biko na mioyo safi. Bwana anasema chunga moyo wako kuliko uyalindayo yote. Angalia sisi gisi batu biko na maneno mumamioyo. Batu wanasema weye mpaka kufa yangu sitakusamehe. Oh Bwana, Bwana saidia watu. Bwana, ona gisi moyo wako naweka mama yako. Ona gisi moyo wako naweka amo mume wako. Ona gisi moyo wako naweka majirani, marafiki yako. Chunguza moyo wako pale sai kwenye unaikala. We peke, hakuna mwenye, hakuna polisi. Kwa maana Bwana anasema hivi, weye peke utalinda moyo wako. Bwana anasema weye peke utalinda moyo wako. Kuanzia sasa, linda moyo wako, kontrole. Anza kuangalia, niko na maneno na nani, siya musame nani, niko na probleme na nani, niko na deni ya nani. Hivyo vyote vinajaa ndani ya moyo wako. Hivyo vyote vinajaa ndani ya moyo wako. Unategemea unyakuo, unategemea Yesu akikuya utaenda, unategemea ukikufa utalala mahali pema peponi. Kwa maana batu bote benye banakufaka, batu bote benye banakufa hapa kudunia, siye wanadamu njo tunabapelekaka balale mahali pema, siye njo tunababebaka mulale mahali pema peponi, lakini moyo wake njo unamupeleka pale kwenye alitayarisha. Kwa maana Bwana anasema matendo yetu, sadaka zetu kwenye ziko Na njo kwenye mioyo yetu italala, njo kwenye roho zetu zitalala, njo kwenye roho yako italala, njo kwenye roho yangu italala. Na ndio maana chunguza moyo wako kuliko vitu vyote, ili Yesu atakapokuja saa hizi uwe na ujasiri, uwe na ujasiri kusema Bwana kikuya saa hii nitanyakuliwa, Bwana kikuya saa hii nitaenda naye. Mji wa samani, mji wa gharama, waliofua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, njo benye batamuona Mungu na njo benye batanyakuliwa. Huku naona mama, niko naenda juu ya bamama kila siku, nabambiaka na kuyaka hapa ni juu ya bamama, nakuya hapa ni juu ya bamama. Bamama bengi sana hatutamuona Mungu. Bamama bengi sana hatutamuona Mungu. Bamama bengi sana banaenda kuangamia. Tuko bengi benye tutaenda kuangamia bamama, hatutamuona Mungu bamama. Juu ya nini? Bamama biko na mambo mengi, na yale mambo mengi yanajaa ndani ya mioyo yetu, asa wenye ndoa. Ndoa mingi sana zitamuona Mungu. Mke na mume, mke na mume, batu bengi ba mama, mandoa mengi yatangamia. Ndoa mingi ziko zinaenda jehenamu. Ndoa mingi hazitamuona Mungu. Ndoa mingi hazitamuona Mungu. Na ndio maana tuko hapa kulalamika ili ndoa ziweze kupona, ili ndoa zijue ziko fasi gani. Kama munasikia Bwana, munasema hamuko munasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu iko katika neno lake. Bwana Mungu ni neno. Mungu ni neno. Na ukitaka kusikia sauti ya Mungu, fungula neno la Mungu, fungula Bible, fungula Biblia, utasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu hapa inasema linda moyo wako kuliko yalindayo yote. Kwa maana ndoa mingi ziko zinaenda kuangamia. Ndoa mingi zinaenda kuangamia ba mama. Na ndio maana kila siku nabambiaka, utaenda mumoto wa milele kulungula tu juu uliolewaka. Utaenda kulungula mumoto wa milele tu juu uliowaka mwanamke. Ulioa mwanamke ukaolewa na bwana, huku unaenda kuingia mumoto wa milele. Juu ya nini? Juu tu ulienda kubunyumba. Juu ulienda tu kuolewa. Paulo akasema ingelikuwa vema mwanaume asimguse mwanamke. Ilikuwa vema mwanamke asimguse mwanaume. Alikuwa na sababu, kwa maana alijua katika ndoa kuko mambo mengi. Mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi yatakosesha batu ufalme wa milele. Na ndio maana Bwana anakuambia kala kwa ile ndoa ukichunga moyo wako. Kala na mume wako ukichunga moyo wako. Kala na mke wako ukichunga moyo wako. Usipochunga huyu moyo wako, ishi na watoto yako ukichunga moyo wako. Chunga kuzidia dhahabu yako, chunga kuzidia vitu vyote venye uko navyo. Chunga moyo wako kuzidia kazi yenye uko nayo. Batu biko banachunga makazi, kazi yangu isipotee, nisipoteze kazi. Unalamukia kukazi huko unasema nisichelewe, sitashinda kazi. Unashindwa kwenda hata kuma mambo ingine ya kusaidia watu, unakuwa unasema sitaki kupoteza kazi yangu, sitaki kupoteza kazi yangu, sitaki kupoteza mume wangu. Uko busy, sitaki kupoteza mume wangu, sitaki kupoteza watoto yangu, sitaki kupoteza kazi yangu. Hii kazi njoo inaniweka, hii kazi njoo baba, hii kazi njoo mama, bila hii kazi sitaishi, bila hii kazi hivi na hivi. Unaenda kukazi kila siku, hakuna siku ya kuchelewa. Unatumika kazi mzuri sana. Unafika mule mukampani unatumika juu supervisor akikuona akupende. Unatumika mzuri, ule manager akikuona mkazi aseme huyu mama anatumikaka mzuri, huyu mama ni mfanyakazi mzuri, huyu mama achelewake kukazi, huyu mama anakuweka on time kukazi, huyu mama anatumika kabisa mzuri, huyu mama hashindake kukazi hata siku moya, hana hata absence moya. Unafurahia wakati manager anakuambia vile. Haleluya. Unafurahia wakati manager iko anakutapa. Haushindake kazi, hauchelewake kazi.
Unatumika, ukiingia mule mkazi unatumika kazi sa vile ya kwako, unatumika na bidii, unalinda kazi. Unasababu kama hiyo kazi haitakupa uzima wa milele. Ule meneja wako hatakupa uzima wa milele, anakutumikisha kwa maana unaona unapumua. Anakutumikisha kwa maana ulitoka munyumba huko na nguvu, unakuya kukazi unatumika, ndio maana anakutapa. Lakini Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, anaochunguza mioyo ya wanadamu, Bwana mwenye anatupatia pumzi ya kulala na kuamka, unashindwa kusema Bwana ataniona haya. Unashindwa kulinda moyo wako, unashindwa kusema Bwana Mungu ataniona haya. Nikienda kukanisa nachelewaka kila siku, kukanisa niko nachelewa kila siku, kukanisa ninaendaka siku yenye mimi nataka, siku sitaki, sitaenda angu leo. Bengine wanahesabia niko na mwezi siendake kukanisa. Bengine wanahesabia niko na miezi 5 siendake kukanisa. Bengine wanahesabia niko na mwaka siendake kukanisa. Bengine wanahesabia mimi sifanyake hivi na hivi. Unahesabia ujali, unaona yale. Nisipoteze kazi. Dada, utapoteza kitu kya maisha yako. Utajuta, utaregrete kuzaliwa. Utapoteza umilele wako, utapoteza roho yako. Roho yako itaenda kuangamia. Roho yako itaenda kuangamia. Utapotea milele na milele. Unashindwa kulinda moyo wako, unashindwa kulinda kazi ya Mungu, unashinda kulinda maisha yako ya wokovu, unashinda kulinda Ukristo wako. Unalinda kazi, unalinda manguo, unalinda chakula, unalinda watoto yako, unalinda mume wako. Niko nalinda mume wangu asinipotee. Banduku, ipa siku ndoa mama, usicheze na ndoa. Ndoa zinakuwa nguvu kupatikana hii siku. Hey, usicheze na mume wangu, usicheze na mke wangu. Ndoa hii siku ni hatari. Nilifo nichunge ndoa. Unaeksi kupata ndoa ni nguvu weye. Unajua gisi ya kupenda kupata ndoa biko vigumu weye. Huruma sana. Huruma sana. Huruma sana kama ungali unalinda ndoa yako. Huruma sana. Kwa maana ndoa hakuna mwenye anazilindaka. Mwenye analindaka ndoa ni Bwana. Unalinda watoto yako. Hakuna mwenye analindaka watoto. Mwenye anatulindia watoto ni Mungu. Hakuna mwenye analindaka kazi. Mwenye anatulindia kazi ni Mungu. Lakini akasema linda moyo wako weye peke. Mengine Bwana anatulindiaka. Wewe haulinde mume wako, haulinde watoto yako, haulinde kazi yako, haulinde maisha yako. Bwana njo mwenye anatulinda. Anajua maisha yetu tuingiapo tutokapo. Bwana anataka magharibi ya leo, acha vitu vyote. Anasema acha vitu vyote. Bwana iko pale juu ya kutulinda. Tuko tunalala hatujui kama tutalamuka. Bengine walienda kulala bakulamuka. Wengine walienda kulala hawakulamuka. Lakini wewe ulilala ukalamuka. Bwana amekulinda wewe na watoto yako na familia yako. Bwana amekulinda wewe na bwana yako na watoto yako usiku unapolala. Lakini anasema moyo wako wewe peke utalinda moyo wako. Wewe peke utalinda roho yako. Bwana anasema tulinde mioyo yetu, siye peke isichafuke. Usichafue moyo wako. Kitu chochote kisichafue moyo wako. Kwa maana anasema njoo kwenye kunatoka uzima wa milele. Njoo kwenye kunatoka chemchemu cha za uzima. Njoo kwenye kunatoka mbingu yako. Njoo kutatoka amo raha yako. Kutatoka amo furaha yako. Me tuko busy, tuko tunalinda mambo ya kuharibika. Tunalinda vitu vya kuharibika, vitu vya kuexpire. Mungu akubariki magharibi ya leo. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Atusaidie magharibi ya leo tuweze kulinda mioyo yetu. Tunaenda kuya pili. Unakutana mama na papa banaishi katika nyumba. Unakutana mama iko na mambo mengi sana. Iko na mambo mengi sana anaweka juu ya mume wake. Depuis baliowanaka na mume wake, Benye Bwana alimfanyia yake inakuwa miaka 20, inakuwa ni miaka 10. Ile maneno ule mama hayawezaka kuisahau, anaiweka kwa roho. Usinikumbushe na benye ulinifanyiziaka. Usinikumbushe. Unakumbuka ile wakati tulikuwa kule? Unakumbuka ile wakati tulikuwa kwa Afrika vile ulifanyaka? Moyo wako unabeba ile maneno. Hauyalinda moyo wako. Hauyalinda moyo wako mama. Unakumbusha yale yalipita kisha miaka 10, kisha miaka 20 yako hapa kwa roho yako, hautanyakuliwa na hautamuona Mungu. Bwana anasema yaondoe yale yote, linda moyo wako. Anasema atakuja kuchukua mioyo mieupe, mioyo safi. Jiulize sasa, kama unaweka ile maneno yako wewe na bwana yako, ile nyali kutendeaka, moyo wako uko safi? Moyo wako uko safi, ungali unaweka. Usinikumbushe, kumbuka. Unawaza mie na sahabu? Si sahabu, mie si sahabu, niko navyo mimi naviweka katika moyo wangu. Si ndio kisi tunasemaka ba mama? Ndio kisi tunasemaka. Si wote ndio kisi tunasemaka. Kumbuka yale mambo linitendeaka yako moyo wangu. Unawaza mimi na sahabu? Kumbuka wenyewe ulinifanyiaka. Kumbuka ulifanyaka hivi. Kumbuka mimi si sahabu. Yote yako ndani ya moyo wangu. Dada, linda moyo wako. Wewe peke yako unajitapa unasema kumbuka yote yako ndani ya moyo wangu. Bwana anakuambia linda moyo wako. Ndio maana batu ya ndoa, ndoa mingi zinaenda kuangamia. Ndoa mingi hazitanyakuliwa. Banye ndoa ni hatari sana. Ndoa ndio maana watu wanasema naolewa, natafuta Bwana. Neno la Mungu likasema ni heri usimguse mwanamke, usimguse mwanamume. Ni heri wewe uko mjane, ulifiwa na Bwana, hauna tena bwana, bwana wako alikufa. Kutafuta mwingine bwana wa nini? Kutafuta, ukitafuta huku unajitafutia maneno. We mwenyewe unafiwa na bwana yako, ulifiwa na bwana yako. Dada, ninakushauri bakia vile, usiolewe. Hapana kutafuta bwana. Mtumikie Mungu ili uweze kutengeneza moyo wako. Mtumikie Mungu, Biblia inasema mtumikie Mungu. Tengeneza maisha yako, njoo ya kweli. Kwa maana ndoa za mingi, watu walishaingia mundoa, bengi wanajuta, bengi wanaregrete. Mungu wangu, ningeliuwaka huyu bwana, ningeliuwaka huyu bibi. Mie wabo najuta na huyu bwana. Bamama bangapi banajuta juu ya babwana? Bamama bangapi banajuta juu ya mandoa zenye biko amo, mikono iko kukichwa, bananungunika uchungu. Ile uchungu na kunungunika na kuregrete, hautamuona Mungu. Anasema hakuna kinyonge kinaingia kule. Hakuna. Anasema linda moyo wako. Angalia sasa maneno yote huko najuta usiku na mchana, haulale, haukule tena na apeti, unakuwa Mungu wangu, ningeliuwaka mie siku nilikutanana na huyu mwanamke, siku nilikutanana na huyu bwana, najuta na regrete. Sasa kama unajuta una regrete, nini kya kufanya? Nini kya kufanya? Kisha kujuta wende mumoto wa milele, kisha kujuta wende ulungule moto wa milele, kisha kujuta yako wende upoteze maisha yako tu juu uliolewa. Mama, Bwana anasema linda moyo wako, anza kusafisha moyo wako saa hizi. Anza kusafisha moyo wako saa hizi, anza linda moyo wako saa hizi, kwa maana saa hizi Bwana anaweza kakuya saa hizi ukapoteza yote juu ya yote.